Akatoka baharini mwenye pembe 10 na vichwa saba. Juu ya pembe zake ana vilemba 10, kwa vichwa vyake majina ya makufuru. Alikuwa mfano wa chui, miguu yake ikawa ya dubu, kinywa chake kikawa cha simba. Yule joka akampa nguvu, kiti chake cha enzi, uwezo mwingi, awadanganye wanadamu na kuwapotosha wote. Yule joka akampa nguvu, kiti chake cha enzi, uwezo mwingi, awadanganye wanadamu na kuwapotosha wote. Shika shika ulicho nacho, mwovu asije akakitwae. Siku hizi ni za hatari, mwovu shetani anatumia manabii wa uongo awapotoshe wengi. Shika shika ulicho nacho, mwovu asije akakitwae. Siku hizi ni za hatari, mwovu shetani anatumia manabii wa uongo awapotoshe wengi. Nikaona moja ya vichwa vyake kimetiwa jeraha, jeraha la mauti, na pigo lake la mauti naliona limepona. Ha, ha, ha. Dunia yote ikastajabu, nao wakamsujudu
Wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu tena? Ni nani atapigana naye?
Yule mnyama akamtukana Mungu, akawatukana wote wakaao mbinguni. Mungu akaghadhabika.
Ghadhabu ya Bwana itawaka, yule mnyama hataepuka.
Atawateketeza kwa moto wote wamwabuduo. Atawateketeza kwa moto wote wamwabuduo. Shika shika ulicho nacho, mwovu asije akakitwae. Siku hizi ni za hatari, mwovu shetani anatumia manabii wa uongo awapotoshe wengi. Shika shika ulicho nacho, mwovu asije akakitwae. Siku hizi ni za hatari, mwovu shetani anatumia manabii wa uongo awapotoshe wengi. Shika shika ulicho nacho, mwovu asije akakitwae. Siku hizi ni za hatari, mwovu shetani anatumia manabii wa uongo awapotoshe wengi. Shika shika ulicho nacho, mwovu asije akakitwae. Siku hizi ni za hatari, mwovu shetani anatumia manabii wa uongo awapotoshe